Ladies and gentlemen, nakumbuka asubuhi tulizungumzia stori ya Raphael Tuju. Kuna baadhi ya vitu ambavyo nilikuja hapa nikavisema, lakini inaonekana kuna baadhi ya watu ambao bado hawakuamini, yani mpaka mchana, sehemu ambapo Raphael Tuju ameresurface tena baada ya kupotea kwake for so many hours, kwa sababu inasemekana kwamba alipotea siku ya jana na mpaka leo ndio amejitokeza, yani mpaka leo ndio sehemu ambapo alikuwepo, wananchi wamemwona. Lakini do you remember asubuhi nikizungumzia stori hii ya Raphael Tuju nilisema kwamba the DCI wametoa report, na ile ripoti ambayo DCI wametoa ilikuwa inaonyesha kwamba familia wamewazuia kuingia sehemu fulani kufanya upelelezi na uchunguzi kwa makini, just to tell the people of Kenya Raphael Tuju yuko wapi, because that was the question. Hicho ndo kitu ambacho kila mmoja alikuwa anajiuliza kutoka jana mpaka leo. Sasa wakati ambapo nilisema kitu kama hichi, kuna baadhi ya watu ambao waliona ni kama pengine labda anajaribu kutetea serikali ya William Ruto. Hapana. One thing that I want us to understand, hata mimi mwenyewe ambaye nazungumza na wewe ukiniuliza siku ya leo, niko na majority, niko na wananchi wa Kenya. Hata mimi sitaki regime ambayo iko corrupt, lakini wakati ambapo tunazungumzia issue ya wanasiasa, wakati ambapo tunazungumzia issues kama abductions, vitu ambavyo vinaendana na maisha ya mtu, we really really have to be very honest in our analysis and lazima tuseme kile kitu ambacho kipo. We are not supposed to be lying to you guys, and wakati ambapo tunazungumza kwenye hizi analysis tunataka tuichukue generally ni kueducate wananchi ambao wanataka habari hizi. Sasa asubuhi nilijiuliza swali, ni kwa nini familia inakataa kuwapatia maafisa wa polisi nafasi kufanya uchunguzi mpaka kwenye nyumba yake Raphael Tuju? But kuna kitu ambacho na understand. If it is true that Tuju alikuwa anafatwa na watu ambao wapo kwenye serikali ya William Ruto, then I agree na familia kukataa kupeana nafasi hiyo kwa uchunguzi, kwa sababu hawezi kumpa mtu ambaye anakufata, mtu ambaye anataka kukuumiza nafasi ya kukuchunguza na kujua sehemu ambapo upo. Hasa kama familia walikataa na familia wakaona kwamba kuna mtu ambaye anamfuata Tuju na huyu mtu ambaye anamfuata Tuju hatuwezi kumjua ni nani na ametumwa na nani. Sasa we cannot trust nobody, hatuwezi kutrust hata mapolisi. Yaani tukijaribu kuwatrust hawa watu, labda pengine wakijua mahali Tuju yupo, ndio sasa atashikwa vizuri. And I think kitu ambacho familia walikuwa wanajaribu kufanya imeonekana sasa hivi nao imejulikana kwamba Raphael Tuju alikuwa anahofia maisha yake. Hivyo ndo vitu ambavyo tunaambiwa kwamba wakati ambapo aligundua anafatwa na mtu ambaye asiyemjua, alienda pale police station akapiga ripoti, akagundua kwamba kuna kitu ambacho mapolisi wanafanya. Sasa ni kama yeye kupotea ama yeye kujiabduct vile sasa hivi inawekwa ni kuangalia maisha yake binafsi. Amesema kwamba kama mapolisi ambao wamewafanyia ripoti hii hawawezi wakachunguza kwa makini na kuhakikisha kwamba yuko sawa, basi ni mtu ambaye anaweza akaamua na akajifungia sehemu na akatulia hapo sehemu ambapo amejifungia. Sasa Raphael Tuju amezungumzia stori hii jioni ya leo, kwa sababu in this video, ladies and gentlemen, nataka tuzungumzie vitu vingi. I want us to talk about Murkomen, nataka tuzungumzie baadhi ya details ambazo tayari zimeemerge kutoka kwa DCI, Kalonzo Musyoka, lakini pia the injury ambayo inasemekana kwamba Raphael Tuju amepata. Lakini before we get there, ladies and gentlemen, naomba unisupport kwa kusubscribe kwenye channel hii, na wakati ambapo una subscribe, do not forget to click the notification button so that each and every time tumefanya uploads kama hizi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu, lakini pia itakuwa ni dhambi nisipokujulia hali. So I hope you're doing well and this episode of today finds you in good health. Anyway, nataka nikupe nafasi umsikilize Raphael Tuju akizungumza explaining. Unajua hii ni baada ya yeye kujitokeza hadharani, hasa ali explain vizuri kitu ambacho kilifanyika mpaka akahepa. Lakini kwenye hiyo statement yake pia nataka umsikilize CS wa Interior ambaye ni Murkomen. Baada ya kumsikiliza Tuju, Nataka umsikilize CS wa Murkomen ambaye sasa hivi amejitokeza na kuexpose one of the biggest secrets ambazo zilikuwa kwenye investigation hii, kitu ambacho the DCI walimwambia just before Tuju kuresurface tena hadharani mbele ya watu. Now ladies and gentlemen, naomba tuchukue nafasi tuwasikilize Tuju na Murkomen, then we come back.
Being followed, because it's easy to know when you're being followed. You drive, you slow down, they slow down, you overtake, they try to overtake. And after that incident, of course, I reported to Karen Police Station, and the reference OB that's on Friday is 21/21/03/2026. And I did explain to them that I was a little bit concerned and worried that I'm being followed. Unfortunately, on Saturday evening, I was supposed to be going for an interview at Ramogi Radio. I had made a commitment to go there. Then again, the same vehicle, a Land Cruiser, and this time a little bit more concerning, the vehicle didn't have plate numbers. And having experienced last week when close to 20 police Land Rovers came to my premises, and some of them didn't have plate numbers. So I got very worried. I happened to have my aide next to me, but I was the one driving. I tend to drive myself very often. And by the time I reached Karen roundabout, they really closed in. And now they're definitely making sure that back to back with me. So fortunately, I know Karen well. I branched into Nandi Road. They were not able to branch into Nandi Road. If you go, you can see how that road is structured there. So it meant that they either had to turn and face the oncoming traffic to follow me, or they had to go round. That's how I lost them. Of course, I went into some roads within Karen, and I realized that since I was being followed, I'd already reported to the police. I abandoned the vehicle there. I want to thank Kenyans, but I also especially want to thank a family in Kiambu, the boundary between here and Kiambu, that were able to give me shelter. They didn't care what my tribe is. They just saw me as a human being until yesterday past midnight when I was
Na sisi tumenyorosha mambo ya security. Wale wakora wa zamani wanajiuliza, na hii watu walikuwa wanatupwa, wanakuwa abducted, wanapelekwa River Yala. Kwa nini hii serikali haifanyi hivyo? Kwa sababu sisi we are a government of rule of law. We only deal with criminals and deal with them according to the law. Ndio unaona wengine wanajiabduct. Mtu akiona ati ndio apate sympathy. Sasa surely, and I have to say this express. Juzi jana nikiwa ndege nimetoka London, ninaambiwa ati Tuju amepotea. Nikasema ati nikaambia DCI amepotea. DCI akaniambia familia yake wanasema amepotea, lakini uchunguzi wa serikali ako kwa nyumba yake analala. So unajua hata serikali inajua uko wapi, si ndio? Umelala wapi, saa ngapi na nani na hiyo mambo yote. So akaniambia, waziri, usiwe na wasiwasi. Huyo mtu alizima simu, na mara ya mwisho kuzima simu yake amezima kwa nyumba yake na ni bedroom, na amejifungia pale. Nikamuuliza DCI, si uende pale sasa uulize kwa family. Asema hapana, familia yake wamefunga gate. Wamesema walienda police station wakaripoti ati amepotea, lakini wakasema msikuje nyumbani. So today the IG aliamurisha police kwenda kwake kwa lazima, because somebody cannot incite the public and to cause unrest in this country in the name of abduction. Aliposikia polisi wako gate, akaita media, Akasoma habari akasema nilikuwa nimejificha. Yet his family walikuwa wameenda police station. You know, these theatrics must come to a stop. And these repetitive theatrics must come to a stop. And I want to ask the judiciary to become very vigilant. If we bring people who are abducting themselves before the court of law, you must take the severest action against them. Because then, if you don't, you are going to create a very bad culture in this country where people abduct themselves so that they can gain sympathy and to put government.
Now, Tuju is explaining ni kwa nini alienda mafichoni. Murkomen anaambia wananchi wa Kenya kwamba siku ya jana akiwa kwenye safari, ma DCI tayari walikuwa washamwambia kwamba familia hawataki wafanye investigation kwenye nyumba yake Tuju. Na hiyo ndo kitu ambacho tulizungumzia. Umemsikiliza Murkomen akisema. Asa according to Murkomen, hii ni staged abduction. According to Raphael Tuju, hii ni ku jiprotect. But you know, wananchi wa Kenya pia wanataka kujua ukweli because wakati ambapo inasemekana Raphael Tuju ameabductiwa, anything can happen. And I explained this in the morning and I said very well kwamba Raphael Tuju kupotea inaweza fanya wale watu ambao tayari wamejitolea kusupport William Ruto, especially watu ambao wapo kwenye ODM, wataanza kusema kwamba William Ruto ameanza kufight Wajaluo, William Ruto ameanza kutupiga vita na William Ruto atakuwa one term. Hiyo ni kitu cha kwanza, and that is why nilisema vizuri kwamba it might be a setup for William Ruto, na kama ni setup, kuna viongozi ambao watatajwa majina ambao siwezi kuwataja because let's not lie to ourselves. Kila mtu ambaye yupo kwenye serikali ako na njia yake ya kuseek sympathy kwa wananchi, lakini pia ako na njia yake ya kumharibia mtu ambaye wana compete na yeye, kwa sababu serikali na politics ni vita. Sasa what I was trying to say ni kwamba kama Raphael Tuju amejiabduct, something ambayo sisi kama wananchi unajua tunafuatiliaga, we do the analysis, we try to get to know, connect the dots, lakini ukweli ni hawa viongozi ndo wanajua, ukweli ni huyo Tuju ndio anajua, and that is why nilikuwa nasema it is high time Tuju should confess. Hata akiwa hapo kwa jela anafaa kuconfess, anafaa kufanya press sehemu ambapo hakuna hawa viongozi wengine kuzungumza, sehemu ambapo hakuna mapolisi ambao tutasema kwamba wanamtia hofu, uoga, ashindwe kueleza vitu ambavyo vinaendelea, because there is something Tuju is not telling us and he should tell us bila kuogopa. If it is William Ruto's government ndio inamharass, ndio inamkamata, ajitokeze ambie wananchi wa Kenya. Lakini kama Tuju aliamua kujificha mwenyewe vile amesema, then pia anafaa ku explain intensely, ambie wananchi wa Kenya kwamba mimi niko na issue na Rais William Ruto, niko na issue na Murkomen, niko na issue na mtu fulani ambaye yupo kwenye serikali, niko na issue na mtu ambaye jamani, nikimtaja sasa hivi itakuwa ni vigumu, na huyu mtu they want me eliminated. This confession Tuju anafaa kuifanya kwa sababu hapa tutalaumu William Ruto pasipo kujua, because sisi kitu kibaya kikifanyikia kiongozi ambaye yupo kwenye serikali ya William Ruto, all the blames tunaiwekea William Ruto, lakini pia hatutaki kumblame William Ruto wakati ambapo hii ni kitu ambacho iko stage managed na the United Opposition to seek sympathy, which I don't think might be true, because sioni haja ya the United Opposition ku stage manage kitu kama hiyo, mapolisi kutumia pesa, Tuju kuangaishwa hapa na pale, and then mwisho wa siku anajitokeza and it was just planned. Kuna watu ambao wameanza kuconnect so many dots. Kuna watu ambao wameanza kusema wakati Koimburi yule MP wa Juja aliabductiwa, alipatikana wapi? Kiambu, kwa shamba la majani chai. Sasa hivi inasemekana kwamba mtu wa pikipiki ambaye alimrescue Tuju wakati ambapo alikuwa anafuatwa, pia alimpeleka wapi? Alimpeleka Tuju Kiambu, na alipatikana Kiambu akijificha sehemu fulani ambapo alikuwa anajua kwamba hapa mahali ambapo nipo niko very safe.
Asa unajua, as much as we talk, as much as we want to blame Ruto's government, as much as we want to blame the opposition, we still don't know the truth. Tuna ride na vile vitu ambavyo tunaambiwa, and the only person ambaye anafaa kutuambia ukweli, because sasa hivi wananchi wa Kenya watakuwa 50-50. Can we trust Tuju kwamba alijificha kwa sababu ya hali ya afya yake, maisha yake, labda hataki kupigwa risasi, hataki kupigwa na mapolisi, ameshukwa, anafuatwa, anaweza akafanyiwa kitu kibaya, anaweza akauliwa na hizi abductions zenye unapata kwamba mtu ameshikwa na hivyo ndo ameenda. Sasa ameamua ajifiche kwanza, mambo yatulie, aone vile anaweza kagather wale viongozi ambao wako karibu na yeye kumsupport kwenye situation hii. That one is there. Lakini pia unaweza gundua kwamba ni mchezo wa politics wa wananchi tunachezewa. So sisemi kwamba William Ruto hana mpango wa kumkamata Tuju ama kumabduct Tuju, lakini pia sisemi kwamba the United Opposition wame stage manage story ya Tuju so that William Ruto can be blamed. That is not what I'm saying. I'm saying kwamba sisi sote tuko kwenye giza. It looks more like this is something that is being done by none other than William Ruto's administration, but at the same time tunajiuliza maswali mengi kwamba the DCI, Murkomen mwenyewe anatuambia wakati ambapo DCI walikuwa wanafanya investigation hii, unajua hao maafisa wa upelelezi especially ma DCI wana uwezo wa kuangalia kwamba simu yako iko on, ikiwa on iko na wapi. They always use wanatumia namba ya simu, wanaweza wakajua mtu yuko wapi na wanaweza wakakufuatilia mpaka wafike sehemu ambapo upo. That is very true. Lakini sasa kama DCI wanatuambia kwamba they noticed wakati ambapo familia ilikuwa inawazuia kuingia pale na kuangalia room zote kwenye nyumba yake, ilikuwa inasemekana data yao, rada ilikuwa inasema kwamba Tuju amezima simu na ameizima kwenye bedroom yake the last time ambaye alikuwa amezima simu. Hiyo ndo kitu ambayo tunaambiwa. Sasa DCI wametoa statement, na kwenye statement ambayo DCI wametoa wanajaribu kusema kwamba according to them wanashuku kwamba Raphael Tuju pengine alikuwa nyumbani kwake, alikuwa amejifungia tu. Raphael Tuju pia amesema vizuri, yeye alikimbiza maisha yake wakati aligundua yuko kwenye hali hatari na anafuatwa na watu ili afike sehemu ambapo yuko salama, lakini amejitokeza. Baada ya kujitokeza, mambo yakaanza kufanyika. But I want us to dive into that. But before we get there, nataka nikupe nafasi usikilize hotuba ambayo ilitolewa na DCI na vitu ambavyo wanazungumzia, then we come back.
Why would a mother whose husband has disappeared for the last couple of hours fail to cooperate with the police and share whatever information she had with the investigating officers? Following the family's initial denial of access to Mr. Tuju's residence along Mitu Drive, the National Police Service escalated the matter with utmost urgency and utmost resolve. A combined operational team comprising of uniformed police officers and experienced plainclothes detectives was immediately deployed to secure the location, and in particular the residence of Honorable Raphael Tuju, a deployment that started very late in the night. The homestead was fully cordoned off to preserve the scene and prevent any potential interference or flight, while investigators simultaneously pursued a search warrant from the courts in line with the legal procedures. Crucially, and based on solid intelligence and meticulous forensic analysis, the Directorate of Criminal Investigations conclusively, and I'm saying this without an iota of doubt, that Honorable Raphael Tuju was physically present within his residence throughout the period in question. Even at the precise time, his mobile phone was switched off at 18:18 hours on 21st of March 2026, he was at his current residence.
When confronted with the reality that police were closing in on the truth and that his deception could no longer be sustained, Mr. Tuju chose to resurface, confirming thereby the investigators' earlier well-founded suspicion that this was a carefully staged disappearance rather than a genuine case of abduction. The National Police Service views this conduct of Raphael Tuju not merely as an isolated act of falsehood, but as a deliberate attempt to mislead the Kenyan public, to misdirect the law enforcement resources, and undermine confidence in the very institutions tasked with protecting our citizens. Ladies and gentlemen, this deliberate conduct by Raphael Tuju appears to be a calculated effort to deceive the public, to generate unwarranted sympathy, and to undermine the integrity of the National Police Service, and for that matter, the Directorate of Criminal Investigations, for apparent political or personal motives. This is not an isolated occurrence. The DCI has documented numerous similar incidents involving staged disappearances or false abduction claims, often by public figures and even including politically exposed persons, in a disturbing pattern designed to undermine public trust in our law enforcement agencies. The National Police Service, therefore, views the provision of false information to authorities as a very, very serious offense. Accordingly, Honorable Raphael Tuju has been arrested and booked at Karen Police Station to record a comprehensive statement explaining his whereabouts, the circumstances behind the abandoned motor vehicle, the reports filed by his family, particulars of the so-called Good Samaritans who gave him an accommodation somewhere in Kiambu, and all other related conduct. This matter, together with other recorded instances involving public officials, will be pursued vigorously and with the full force of the law. Our objective is very, very clear: to curb this emerging culture of deception and restore full public confidence in our security apparatus. The National Police Service, as the guardian of integrity and as a guardian of the rule of law, will pursue vigorously and with the full force of the law. And our objective is very, very clear, and that the National Police Service will remain at all times unwavering in its commitment to professionalism, to transparency and impartiality in every investigation that we undertake. We sincerely thank the members of the public who came forward with timely and valuable information during the initial stages of this matter. Your cooperation strengthens our resolve and our ability to serve and protect our fellow Kenyans. The National Police Service will pursue this case and similar incidents to the fullest extent of the law. We are resolute in ensuring that deliberate attempts to mislead Kenyans, deliberate attempts to squander police resources, deliberate attempts to undermine confidence in our national institutions are thoroughly investigated and the perpetrators held accountable. Public trust is sacred, and it is earned through relentless pursuit of truth, evidence-based action, and zero tolerance for deception. Kenyans deserve security agencies that act with courage, clarity, and consistency. We will continue to defend that trust by confronting any efforts to mislead or to manipulate the criminal justice system, no matter the source. Thank you very much.
Now, baada ya statement ya DCI, Raphael Tuju got arrested. Raphael Tuju amekamatwa na amekamatwa na kupelekwa pale Karen police station. Wakati ambapo Raphael Tuju amekamatwa, the United Opposition walikuwa pale baada ya kuresurface. The United Opposition viongozi walikuwa pale kuona hali yake, which is a very good thing, kwa sababu Tuju ni mwananchi wa Kenya, lakini pia ni binadamu. Uhai wake ni kitu kikubwa sana kwa nchi, so viongozi walikuwa pale kutaka kujua kitu gani ambacho kimefanyika wakati Tuju alifanya hiyo press conference. Nimekuchezea hiyo video, umeisikiliza, lakini pia wakina Kalonzo wamezungumza, wanasema kwamba Tuju was supposed to make a statement but not to be arrested. Serikali ina feel kwamba kitu ambacho Tuju anafanya ni kudanganya wananchi, kuonesha wananchi kwamba serikali imemkamata na in real sense hajakamatwa. Sasa maafisa wa polisi wanaosema kwamba Tuju amejiabduct. Hebu wewe niambie kama it is true na kama ni ukweli kwamba hizi issues ambazo zinafanyika ni ukweli, na kama ni ukweli Tuju amejiabduct, nani ambaye aliambia wakina Kalonzo, wakina Orengo, wakina Uhuru Muigai Kenyatta kwamba Tuju amejiabduct? Kwa nini mtu ambaye alipeana ripoti hii angepeana ripoti hii kwa viongozi na awaambie kwamba Tuju yuko sehemu fulani, kwa sababu ameona vitu ni hatari, ameamua akae sehemu ambapo yuko salama. Lakini vile tumesema, labda pengine inafika point hakuna mtu una trust, hakuna mtu wa karibu ambaye una trust, labda kama ni mke wako, ndugu yako, mtu wa karibu kwa familia. Watu wengine hawawezi kuambia ukweli, hata hawa viongozi labda pengine utakuta kwamba ni vigumu Tuju angefunguka kuambia ukweli, kwa sababu hawezi kujua kwamba msaliti ni nani. Kwenye issue hii Kalonzo Musyoka amezungumza. Nataka umsikilize Kalonzo Musyoka, then we come back.
Hawezi toa huko nyuma. Mlango ni hakuna ingine huko.
Hakuna.
Hakuna.
Huko ni ukuta tu.
Nimeshaenda hivi.
Hakuna gate ingine. Huko ni ukuta. One time, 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 one time.
Kadi. Haya, haya, haya. Tuko kadi. Sikiza kiongozi. Kiongozi anaongea. Kiongozi anaongea. Rais anaongea.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Nani?
Moja. Tusikilizane.
Order, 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 order.
Wewe.
Order. One time.
One time.
Basi. Mheshimiwa Tuju ameletwa hapa kwa njia ya fitina.
Yes. Ndio.
Amekosa nini?
Mimi mwenyewe na wenzangu former Attorney General Justin Muturi, ndugu yetu Eugene Wamalwa na mawakili ambao wako hapa tangu saa 6 tumekuwa tukishughulikia swala hili, lakini ajabu, ofisa ambaye alitoa Tuju kwa nyumba yake walikuwa wanataka kumweka kwa Subaru.
Hey!
Tukakataa.
Ndio.
Nikasema kama ni Tuju mnataka aingie kwa gari yangu. Akakubali, akaingia kwa gari.
Thank you.
Alafu tukamleta hapa. Ofisa mwenyewe alisema hakuna makosa Tuju amefanya.
Yes.
Lakini kufika hapa wakamshika.
Kuna ofisa anaitwa Kandie.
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 Ndiye na mwingine anaitwa Mahmud.
Mahmud.
OCPD. Wanamshika kama nyani, wanataka kumweka ndani ya Subaru na tukakataa.
Thank you.
Ni wazi. Ni wazi.
Tukuja hapo ndani.
Media iko wapi? Tumeingia.
Tuko kadi.
Uko na
Mbaya. Mbaya. Hata manzi yangu kadi.
Ama unataka mataa yako?
Okay.
Basi. Harambee. Sasa Tuju kufikishwa hapa.
Yes.
Anashikwa kwa nguvu, anajaribu kuwekwa kwa Subaru.
Ndio.
Usitumulike, mumulike. Tukakataa.
Thank you, thank you.
Saa hii amri ya Ruto imesema Tuju asitolewe hapa.
Asitolewe hapa.
Washeni masimu bwana. Zakayo hataki media waingie. Washeni masimu.
Haya.
Washeni simu.
Kwa hivyo nataka mjue
Haya, twende live. Twende live. Twende live. Twende live.
Harambee.
One time.
Ruto amesema Tuju asiachiliwe aende hata hospitali. Sasa hivi madaktari kutoka Karen Hospital wako hapa, wamempima, na mnajua Tuju alikuwa na ajali mbaya mpaka alipatiwa matibabu ng'ambo. Vile wamemkamata hapa wakamabduct kwa nguvu, ameumia.
Ameumia?
Ameumia, sukari yake iko chini, pressure iko juu. Sasa daktari walikuwa anataka aende apatiwe CTC, afanyiwe CT scan. Hata hiyo amekataa. Huyu mtu anaitwa Kandie. Mimi mwenyewe nimeongea na hata deputy DCI anaitwa Onyango. Sasa kwa sababu wote wanaogopa Ruto, wamezima masimu yao. Kwa hivyo yule mwingine Amin, mumeona akitoa taarifa yake akisema ati Tuju wakati wote alikuwa kwa nyumba yake.
Ruto ni one term.
Tuju alikuja hapa akaandikisha kwa OB kwamba kuna watu wanamwandama siku ya Ijumaa. Siku ya Jumatatu, siku ya Jumamosi wale watu wakatoa hata ile gari wakatoa number plate wakamwandama mpaka akapitia hapa karibu na ile gari.
Mosi. Number plate.
Sasa akapatiwa usaidizi vile mwenyewe ameeleza na jamii moja ambayo ilimficha hata mpaka wa Kiambu.
Yes.
Ruto, Mheshimiwa Tuju alirudi kwa nyumba yake jana usiku wa manane. This morning. Kwa hivyo tunataka Wakenya wenzetu kwanza tuombee Mheshimiwa Tuju.
Yes. Amen.
Kesho ni lazima mumfikishe kotini na zote tutakuwa hapa. Hakuna makosa Tuju amefanya. Hii ni fitina ya Ruto kutaka kumuumiza Tuju kwa sababu ya mambo ambayo yanajulikana. Harambee!
One time.
Kwa hivyo sasa hivi medical situation ya Tuju si mzuri, na kwa hivyo tunataka zote tumwombee tufike kesho, kwa sababu nini?
Amen.
Ruto, direct order ya William Ruto kumuumiza Mheshimiwa Raphael Tuju.
Yes. Yes.
Na kwa hivyo Wakenya wana huzuni, Wakenya wana huzuni.
Sana sana.
Kwa hivyo naona vizuri tuvumilie.
Yes.
Kesho asubuhi tunaenda kwa mahakama. Asanteni.
Na akimtoa usiku
Wamemkataza.
One time.
Harambee!
One time.
Harambee!
One time.
Ruto aende asiende?
Aende.
Ruto aende asiende?
Aende.
Njiru, just declare Tuesday like Raila. We are tired of this regime.
Tupatane kesho.
Tuesday.
Wacha president atoke.
Fungulia president.
Buju.
Wataanza kurusha sasa. Nimesikia wanataka kurusha tear gas.
Ona Kalonzo ametoka hapa, kuna kitu tumeona. Hope Media wamechukua. Hatujaona tu. Imetosha. Sisi nataka tujue ukweli. Nataka tujue.
Tunaambiwa kwamba sasa hivi Raphael Tuju ameumia, na ameumia kwa sababu ya hawa mapolisi ambao walikuja kumkamata. Ni watu ambao hawakuwa na upole na yeye, hawakuwa wanamendesha kwa njia ya kiongozi, walimchukua juu juu, na inasemekana kwamba sasa hivi amepata spinal cord injury. Na Kalonzo Musyoka na viongozi wengine wa the United Opposition wanasema kwamba being that Tuju amewahi kupata accident mbaya sana ambayo ilikuwa imemwathiri, wali advise kwamba madaktari wamuattend, lakini pia hao madaktari, assistant mkubwa wa DCI amesema kwamba itakuwa ni vigumu Raphael Tuju kupelekwa hospitali. Sasa imebidi wale madaktari wametoka Karen Hospital, wale madaktari wamekuja pale kwenye police station pale kumtibu pale. Lakini kwenye video hii ya Tuju, hii video ambayo inasemekana kwamba ameumia, nataka uisikilize. Najua labda pengine umeiwatch, but I want you to watch it na nitakwambia ni kwa nini uangalie video hii.
Ah, ah, nakufa.
You won't die. You won't die. No.
Ameniua.
You will not die.
Ameniua. Aishi milele, ameniua. Yeye atakufa. Ah. Ah. Ah.
Now you know this video is being recorded ndani ya police station, na wakati video hii inarekodiwa ndani ya police station, namsikiliza sauti ya Kalonzo akimwambia hautafariki dunia, jikaze. I don't know how possible this is kwamba people just become dramatic. I feel sorry for Raphael Tuju kama vitu ambavyo watu wanasema hapa nje ni vitu vya kiongo, lakini pia ndio tuwatunze hawa wananchi, ndio tuwatunze hawa wananchi. Kuna baadhi ya vitu ambavyo haturuhusiwi kufanya kwa sababu pressure ingeingia, watu wangeanza kuprotest, watu wangeingia kwa street, upate kwamba mapolisi wametoka, watu wapigwe risasi. Ungegundua kwamba kuna wananchi watatu, wanne, watano wamefariki kuandamana kutaka kujua Tuju wako wapi, wakati Tuju ambaye watu wanaenda street kuandamana juu yake mpaka watu wanaumia, yuko salama, yuko tu mahali yuko salama. You know, I'm not doing this video to try to prove to you kwamba Tuju alikuwa right ama serikali ya William Ruto wako right kumwangaisha Tuju. Hapana, hakuna mtu ambaye anafaa kuhangaishwa na serikali. Hakuna mtu ambaye sheria inaruhusu mtu yeyote kumnyang'anya mali yake. Hakuna sheria ambayo inakubali mtu kama Tuju kufosiwa kwenda police station wakati ni mtu ambaye anaweza akajipeleka pale na kuandika statement. We all understand vitu ambavyo vimefanyikia hapa katikati, but I'm doing this video to make you understand kwamba kama ni ukweli President Ruto na serikali yake ndo wanafanya kitu kama hii, wanaiweka nchi kwenye hali ya hatari. Na kama ni Raphael Tuju and kama ni kitu ambacho ni stage managed because it has not been confirmed yet, then hata the United Opposition ama Tuju mwenyewe anaweka wananchi wa Kenya kwenye hali ya hatari because anything can happen. So as much as we are trying to politicize kila kitu, As much as we are trying to defend the government, as much as we are trying to defend the united opposition, as much as we are trying to defend Raphael Tuju, ama tunajaribu kumkashifu na kusema kitu ambacho amefanya ni vibaya, we need to know the truth. Lakini ndio tujue ukweli, Tuju should confirm. Hata kama akitoka hapa ataenda kufanya press conference nyumbani kwake Karen, he should clear the air so that tuache kumblame tuseme alijiabduct, but at the same time tuache kumblame serikali ya William Ruto kwamba wao ndo walikuwa wanamfuata, lakini kama alikuwa anafuatwa na kama alikuwa abducted ya ukweli, pia aambie wananchi so that we know the government we are dealing with. What kitu ambacho tunajua, you know what brought the MOU ama what brought the broad-based government ni hizi cases za abductions. So anything ikifanyika, the first suspect anakuwa Ruto, na hawezi toka hapo. Angetoka hapo kama hangefanya hizo vitu ambavyo vimekuwepo hapo awali, vitu ambavyo vimekuwepo mpaka ikafika point MOU imeingia ya kuprotect wananchi. So we are going back there. And when we are going back there, tunafaa kurudi pale ni ukweli, because mimi kitu natamani William Ruto ashindwe na kura ya ukweli na atolewe kwenye hicho kiti, na I go down to the history of this country kwamba kuna kiongozi ambaye alitolewa na wananchi wanasema alikuwa hivi na hivi na hivi. Asitolewe na sympathy. Akitolewa na sympathy, kuna viongozi wengine hapa mbele watakuja hapa mbele, they will play the same trick on Kenyans na tutazidi kumia. We need to know the people we are dealing with. And the only person who can tell us the truth ni Tuju. Sasa hivi kwa sura ya watu inaonekana vizuri wazi kwamba hii ni kitu ambacho imefanywa na administration ya Ruto kwa sababu ya vita ambavyo vinatangazwa, vita ambavyo vimekuwepo hapo, Tuju na Ogolla, the relationship they had, the conversations ambazo walikuwa nazo hata na William Ruto, hizo zote zimesemekana. But who is doing this? And kama ni Tuju ameamua kuifanya, ni kitu gani anataka kugain? Is Tuju coming back to politics? Hii ni njia ya the United Opposition kutafuta mtu ambaye anatoka kule Nyanza ambaye anaweza akasaidia pia the United Opposition kugawa kura za kule, kando na wakina Babu Owino na Team Sifuna ambao wanasapotiwa na ODM, na nikizungumzia ODM ni Kenya mzima. Are they planning to bring Tuju back to politics? Lakini wanagundua kwamba the only way ni ku create controversy, watu wamzungumzie for some time, then unagundua kwamba Tuju amejoin DCP, Tuju ameingia kwenye Team Sifuna, Tuju amejoin Wiper ya Kalonzo Musyoka, Tuju ameamua yeye yuko kwenye the United Opposition kwa sababu wakati ambapo alikuwa na shida ni wananchi ama watu wa the United Opposition ndio walimdefend. Is this a way ya William Ruto just to try to threaten his enemies, wale watu ambao walimpinga wakati ambapo anafanya kazi chini ya Uhuru Muigai Kenyatta? So the only person ambaye anaweza akafanya tuka conclude hivi vitu vyote na tukajua kwamba tunaelekea direction fulani is none other than Tuju. This drama, hizi madrama mingi ambazo tunaona are not necessary. Najua labda pengine unaweza ukakasirika kwa sababu ya kitu ambacho nakisema, but I will never come here and lie to you, because wakati ambapo nimekudanganya ama nimekuja nikakupatia wrong information, hata na wewe hautafurahia. So the truth is we do not know ni kwa nini Tuju aliamua kujiabduct, and we are assuming kwamba yeye aliamua kujiabduct ama yeye aliamua kujificha, sio kujiabduct per se. Aliamua kujificha kwa sababu aligundua maisha yake yako hatarini na hakuna mtu ambaye angetrust. Sasa alitrust familia yake, akasema kwamba mambo yatulie. After communicating na viongozi wengine ambao pia wanamsupport, atakuja hadharani kusema kitu ambacho kimefanyika, lakini amekuja hadharani akakamatwa tena. Lakini sasa mapolisi ama DCI watasema kwamba sisi tumemkamata kwa kosa la kumislead wananchi, kumislead the people of Kenya, lakini pia kufanya watu kutotrust idara ya mapolisi, the National Police Service, kwamba hawawezi wakafanya kazi, wana ripoti inapigwa, mtu anaabductiwa, hawajui chochote. Sasa hizi ni kesi ambazo yeye ataandikiwa, those are the charges ambazo atawekewa. So we need to come out clear and to tell us kwamba wananchi wa Kenya, mimi mambo iko hivi. Hatutaki kuspeculate, hatutaki kuambia our followers vitu ambavyo sio vya ukweli. Tunataka kuongea ukweli, kile kitu ambacho kinafanyika, and the only person ambaye anaweza akatuambia ukweli ni Raphael Tuju, because saa hizi inaonekana kuna watu ambao wana blame Ruto, Watu wa Ruto wanasema Tuju alijiabduct mwenyewe. The saga began wakati ambapo Tuju alikuwa anafaa kukuwa evicted kwenye property yake. Hapo ndo issue ikaanza mpaka leo. Sasa hivi yupo kule gerezani, amekuwa arrested, ako na maumivu. Hatujui kama tukiamka kesho tutapata kwamba Raphael Tuju bado yuko pale Karen ama tayari amepelekwa Central ama amepelekwa sehemu nyingine ambayo pia tutamtafuta tumkose. It's very risky and this is something that is very very serious. Lakini pia naomba nikupromise kwamba mimi kikubwa ambacho nitafanya ni kufuatilia story hii mpaka nitakuja kukuambia ukweli. Kama ni Tuju alijiabduct, kama ni the United Opposition walipanga to seek sympathy for votes, I will come here and tell you the truth. Sasa hivi siwezi confirm chochote, lakini pia kama ni serikali ya William Ruto ndo wanafanya kitu kama hichi, I will make sure that I do my research na nitakuja hapa na nikuambie kwamba it is true, Tuju was right kujificha kwa sababu alikuwa anafuatwa na mpango yake ilikuwa hivi na hivi. Lakini pia kama Tuju mwenyewe alijiabduct, pia tutakuja hapa na tujue ukweli ili tusimislead wananchi wa Kenya. Sasa tukizungumzia hizi vitu, we have to be neutral enough, not supporting Tuju, not supporting William Ruto, lakini tunaangalia ukweli uko wapi so that wananchi walearn serikali ambayo tupo ni gani, lakini the United Opposition ambao tuko nao pia ni watu wa aina gani, kwa sababu people change. Let me tell you the truth, watu wanabadilika. Ukiangalia William Ruto wa leo, kitu ambacho watu wanazungumzia William Ruto wa leo na William Ruto ambaye alikuwa na Raila 2017 back then, utagundua the Ruto of 2017 is the Sifuna of today, is the Rigathi Gachagua of today. Lakini wakati ambapo alipata nguvu akaingia kwenye siasa akabadilika. The very same way we can sit down and watch the likes of Rigathi Gachagua, the likes of Team Sifuna, the likes of Babu Owino and the rest, wakina Kalonzo, lakini wakipewa nafasi hiyo mambo yanabadilika, yanakuwa magumu tena zaidi. So we need to know, are we electing a politician or we are electing a leader? But kujua ukweli ni tungoje mpaka hizi vitu ndogo ndogo zinafanyika kwenye serikali, ukweli kuja utokee, so that we can know kwamba kuna viongozi ambao wana seek sympathy, wanadanganya wananchi, we don't need them, kwamba William Ruto serikali yake inafanya hivi na hivi na hivi, na vile evidence vote ambavyo tulikusanya mpaka tukafika kwenye point ya kusema one term, then Ruto must go home. Anyway, ladies and gentlemen, umesikiliza DCI na ripoti ambao wamepeana, umemsikiliza Raphael Tuju kwa kile kitu ambacho amekisema. Kalonzo Musyoka ambaye alikuwa pale kwenye scene pia amezungumza. Murkomen, information ambayo ilikuwa exposed kwake na DCI pia umemsikiliza akizungumza. Tuju sasa hivi tunaambiwa ni mgonjwa, yuko Karen police station. Sijui itakuwaje kesho, labda tunaweza tukaamuka na a different news, but we are hoping kwamba siku ya kesho Tuju anaweza kuwa released kwa sababu wananchi wanamtaka, familia yake, lakini pia tumwombee so that kuwe na freedom yake na kurudi kwenye business zake za kawaida. Anyway, tell me what you think on the comment section, ladies and gentlemen, lakini pia niseme asante kwako wewe ambaye tayari umejiunga na familia hii kwa njia ya kusubscribe, niseme asante na karibu. Lakini pia wewe mtu ambaye hujajiunga na sisi ili tukuwe tuna have these discussions time muda baada ya muda, pia naomba ujiunge na sisi na niseme asante for now. Naomba niseme bye bye. Let's meet on the next episode of the day.